Kumbe kuna ulinzi. Amen. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ulinzi umekuzunguka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa maana kama lile lishakashindikana, lile haliwezekaniki, ni kwa sababu ya nguvu ya Mungu iliyo juu yako wewe usioiona. Kwa hiyo hata kama ni saa 8 za usiku tembea, kwa sababu nguvu ya Mungu, Mungu atakulinda. Nasikia maneno haya. Amen. Amen. Usiogope. Wewe hata kama saa 8 za usiku unasikia huko hali imekuwa mbaya, nenda nje, kuna malaika. Siharibu hali ya hewa ndani. Amen. Hey, mpaka inafika wakati unavimbewa, hali ya hewa ndani imeharibika. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Hey. Wazizi wanasema una bara ndani. Usibare ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hapo ni msamiati wa Kizinza. Usibare ndani. Amen. Yohana 10. Yesu akatuombea kwa baba yake ili sisi tulindwe na nani? Na Mungu. Yohana 10 mstari wa 27 hadi wa 30. Yohana sura ya 10 mstari wa 27 hadi wa 30. Yesu mwenyewe alituombea sisi kwa baba yake, akatuombea. Yohana sura ya 10.
Neno la Mungu linasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu,
Anasema sikia, anasema kondoo wake anaisikia sauti yake. Kondoo wake maanake ni mimi na wewe ambao tumeokoka tulipohubiriwa habari ya injili ya Kristo Yesu, tukakubali, tukatubu dhambi zetu, tukamwijia, tukamwishia yeye, akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, akatutawala, tukakubali kutawaliwa na kuongozwa na yeye kwa sheria na amri zake, kwa kuyaacha matendo mabaya na kumfuata matendo ya nuru. Anasema kondoo wake wanaisikia sauti yake.
nami nawajua,
Anasema Yesu mwenyewe anawajua kondoo wake, anawajua watu wake. Wewe kama uko hapa sio wa kwake, yeye anakujua wewe sio wa kwangu, huyu ni wa kwangu. Amen. Kwa maana kondoo wa Yesu anaisikia sauti ya nani? Ya Yesu. Alafu Yesu naye anawajua kondoo wake.
nao wanifuata,
Na asema na wao wanamfuata kwa sababu anawajua na wao wanamjua.
nami
Ndiyo.
nawapa uzima wa milele,
Sikia, anawapatia hao kondoo wake uzima wa milele.
wala hawatapotea kamwe,
Sikia, hawatapotea kamwe.
wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu.
Hakuna mtu atakayewatoa kwenye mikono ya Yesu. Wewe tayari ni mwana kondoo wa Yesu, amekushika. Nani atakayekuja kukutoa kwenye mkono wake? Hayuko.
Baba yangu aliyenipa hao
Sikia, hao kondoo Yesu amepewa na baba yake ambaye ndiye Mungu.
ni mkuu kuliko wote,
Anasema Mungu wa mbinguni ni mkuu kuliko wanadamu wote.
wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu.
Hakuna mtu anaweza akawatoa hao watu kwenye mkono wa baba yake. Nani? Jini gani? Mzimu gani? Pepo gani? Mchawi gani? Mganga gani wa kienyeji anaweza kusema kwamba leo ninakwenda kula nyama yako? Kama Bwana amekushika, kama ulinzi wa Bwana uko juu yako, nani anaweza akakukaribia? Nani anaweza akaja kukudhuru? Nani anaweza akaja kukuangamiza? Ikiwa ulinzi wa Bwana na mkono wa Bwana uko juu yako.
Mimi na Baba tu umoja.
Anasema Yesu na baba yake wa mbinguni ni wamoja.
Fungu la 31.
Ndiyo.
Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
Wakaokota mawe ili wampige. Sikia,
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha
Yesu akawajibuje? Kazi njema nyingi nimewaonyesha jamani, zinazotoka kwa baba yangu.
zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi
Kwa ajili ya kazi gani mnaniokotea mawe mnipige?
katika hizo mnanipiga kwa mawe?
Ndiyo, wakasemaje?
Wayahudi wakamjibu,
Kwa kazi nzuri hatukupigi kwa mawe,
kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu
ila kwa sababu unakufuru wewe. Wewe ni mwanadamu kama sisi, wewe unajifanya wewe ni Mungu.
wajifanya mwenyewe Mungu. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa
Akawaambia nini? Haikuandikwa kwenye Torati yenu kwamba
katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ninyi miungu?
mimi nimesema ninyi miungu na wana walioko juu pia. Amen.
Amina.
Sasa kama ulinzi wa Mungu uko juu yetu, nini tuogope? Tuogope nini? Amen. Amen.
Amina.
17 mstari wa 11 hadi 15 Yohana. Yohana sura ya 17 mstari wa 11 hadi wa 15. Mstari wa 11 hadi wa 15 Yohana sura ile ya 17.
Neno la Mungu linasema, wala mimi simo tena ulimwenguni,
Anasema, anaomba sasa, sema Baba, walinde watu hawa na yule mwovu. Wala mimi simo tena ulimwenguni, kwamba kwa dunia hii sasa mimi naondoka na iacha dunia na uharibifu wake.
lakini hawa wamo ulimwenguni,
Anasema hawa wamo ulimwenguni.
nami naja kwako.
Anaposema hawa, maana yake wewe unayemwamini uko ulimwenguni. Yeye ameenda mbinguni, lakini anakuacha wewe hapa duniani. Dunia ambayo amekuacha, amekuacha kwa wachawi, amekuacha kwa waganga wa kienyeji, amekuacha kwa majambazi, kwa manyang'anyi, amekuacha kwa mezi, amekuacha katikati ya wetu wakatili ambao hawana huruma. Sasa sema Baba, ninaondoka. Hii dunia ina watu makatili, ina watu wakatili, ina watu waharibifu, ina watu wenye hila, ina watu wasiokuwa na huruma, ina watu wasiokuwa na upendo, ina watu wabaya. Lakini kwenye dunia hii kuna watu wangu ambao mimi nimekaa kuwa pamoja nao. Sasa napokuja huko kwako Mungu, hao watu na waachaje? Sikia sasa.
Lakini hawa wamo ulimwenguni,
Wamo humu ulimwenguni, humu duniani.
nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa
Mimi nakuja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa.
uwalinde hawa, ili wawe na umoja.
Kwa jina la Yesu Kristo walinde hawa. Jina la Yesu anapoitwa, unaposikia anaitwa Yesu, maana yake Yesu, hilo jina ni la Mungu. Jina lake halisi anaitwa Imanueli. Sawa sawa. Jina lake halisi anaitwa nani?
Emmanuel.
Imanueli. Anaposema, tunaposikia watu sema ni Yesu, hii jina la Yesu ni jina la Mungu. Ndio maana tunamwita Mungu, Yesu ni Mungu. Sawa sawa. Yesu ni nani? Maana yake lile jina lilo ndani yake ni jina la Mungu. Ndani yake ana umungu, ana uungu. Yeye uhalisia wake anaitwa Emanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuko pamoja vizuri? Tunaelewana vizuri?
Amen.
Amen. Sasa anawaombea kwa jina hilo ulilonipa walinde. Nani awalinde? Sio malaika, Mungu. Kama wakati mtu waambie mimi ndio wa kwanza mtu kukaa kwenye nyumba hiyo ambayo ikaliwi na nani? Na watu. Haleluya. Haleluya. Tunaona vizuri jamani? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sio kwanza mtu anasema mimi ni Mkristo, mimi nimeokoka, lakini ndani yake hofu na mashaka. Yeye akwambia sasa huwezi kuhamia kwenye nyumba hivi hivi mpaka utambikie kwanza. Sasa wewe kweli nyumba umejenga kwa pesa zako, alafu tena ukatambikie kwanza. Umejenga kwa pesa zako. Wakati unang'ang'ana kuleta mawe, kuweka msingi, kujenga pale, hakuna mchawi aliyekusema kwamba na mimi nakusaidia hapa, tutakusaidia kuleta simenti tupige lipo. Halafu umejenga nyumba yako, unashangaa na kuja mwingine kashiba kule, anakwambia humu kai. Amen. Tunaelewana vizuri? Yaani nyumba yako mwenyewe unaingia na kubanabana, unakosa hata amani ya kushika nyumba yako. Sema kila msukule ulio kwenye nyumba yangu, kila pepo, kila jini, kila mbweha, kila nungunungu waliowekwa kwenye nyumba yangu ili nisiishi, natuma moto kwa moto. Maana Bwana amesema katika neno lake, mtajenga nyumba na kukaa ndani yake, hamtajenga nyumba akakaa mtu mwingine.
Kila aliyekaa kwenye nyumba yangu nasema ondoka, nasema ondoka, nasema ondoka, natuma moto kwa jina la Yesu, nateketeza kwa jina la Yesu. Amen. Amesema watajenga nyumba na kukaa ndani ya hizo nyumba. Tena akasema hawatajenga nyumba akakaa mtu mwingine. Sasa kwani umejenga nyumba yako alafu yanakaa mapepo, yanakaa majini, wewe umekimbia. Wamekaa watu wengine, wapangaji wanaishi kwenye nyumba yako, alafu wewe uishi kwenye nyumba yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nguvu ya Mungu inatuwezesha kufanya mambo makubwa ambayo wengine yamewashinda. Nguvu ya nani? Ya Mungu inatuwezesha kufanya mambo makubwa ambayo wengine wamefanya nini? Alafu nguvu ya Mungu inatupatia ujasiri wa kufanya mambo ambayo hayawezekaniki. Haleluya. Haleluya. Hiyo nguvu ya Mungu ndio inatupatia ujasiri kwamba hapa Bwana huwa wafanyikipo biashara, mwambie hapa mimi ndio nitafanyia biashara. Nini kinakupa ujasiri? Nguvu ya Mungu ulionayo. Hii unaenda kupanga kwenye nyumba, yule mama mwenyewe nyumba ni hatari sana, mwambie mimi ni zaidi ya yeye. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kama ni hatari, mimi ni hatari kuliko yeye. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kodi nilipe mimi, mwisho wa mwezi nimlipe kodi, alafu tena aje anisumbue. We, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Wakati mwingine ni kukaa na mambo mengine ni kuangalia, utembee kwa kuamini nguvu ya Mungu. Sasa hofu na mashaka zinakuja kwa sababu ndani yako hujaiamini nguvu ya nani? Ya Mungu. Ndio maana kuna hofu na mashaka. Usikae unaogopa ogopa. Hii nimesema leo kwamba sitauona, leo sitalala. Yatakapokutanika kule, yatakutanika lakini hawatakuweza. Hawatafanya nini? Hawatafanya nini? Hujaelewa wewe. Isaya 54, nisaidie hapo. Fungu la 14 na 15. Mungu amesema nini? Kwani Mungu amesema sisi tunaogopa? Mungu amesema tuogope? Sasa mtu amesikia sikia tu habari ya corona, hofu jamani, sasa jamani, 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 tunalindwa. Mtu ameshakuwa na hofu jamani, nikwambie sasa hii corona jamani, yani jamani, yeah, sasa hii corona, hii jamani corona. Sasa inaonekana corona ina nguvu kuliko Mungu aliye naye. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama huyu Mungu aliweza kukausha bahari, wakapita wanatembea kwa miguu namna hii. Huyu Mungu wa mbingu za mbinguni, huyu aliyeumba mbingu na nchi, huyu. Amen. Twende tu vizuri. Amen. Jambo hilo twende tu vizuri, tuliangalie vizuri. Anamwambia Musa, piga mwamba mara moja. Pamoja kwa Musa alipiga mwamba mara tatu, lakini bado mwamba, jiwe kama hili jiwe apige litoe maji. Inawezekana? Kwa akili ya kibinadamu inawezekana? Kwa ufahamu wako inawezekana? Lakini akapiga jiwe la namna hii likatoa maji, alafu wakanywa akasonga mbele. Huyu ndiye Mungu ninasema habari ya nguvu zake. Amen.
Amen.
Amen. Wamefika wanalia sema tufanyeje? Musa Mungu anamwambia umeona nini? Nimeshika fimbo, piga kwenye bahari. Fimbo ulio nayo piga kwenye bahari. Anapiga ile bahari inagawanyika, alafu anapita. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wakati wa yale maombi ya mkesha hapa, tumeingia ile mwezi wa 12, tumeingia kwenye maombi yale ya mkesha, ile ya kuvuka na Bwana, kuvuka na cha kwako. Amen. Kama unakumbuka nilisema kwamba tunaingia kwenye mwaka. Na hilo jambo nirudia pia hata mwaka mpya. Nirudia nikasema ni mwaka tunauingia, lakini una changamoto zake. Pamoja na changamoto zake, ng'ambo ya pili tutavuka. Nilisema eti pamoja na changamoto ninazoziona kwenye huo mwaka, lakini hizo changamoto hazitatuzuia kuvuka ng'ambo ya pili. Tukaona kwenye maandiko Mungu anamwambia Yoshua, wale wazee waliolibeba sanduku la agano watangulie mbele. Walivyokaribia yale maji, waliolibeba tu sanduku la agano, yale maji yakajikusanya kwa kama chukuu kwa nguvu ya lile sanduku. Iweje wewe ambaye Mungu yuko ndani yako? Tunaelewana vizuri? Wale wazee wamekaribia ile, wanakanyaga tu kwenye maji, yale maji yakajikusanya kama chukuu, Yakawa kama lichukuu, wakapita mahali pakavu na sanduku la agano wakina Yoshua, wala maji hayakuweza kuwazinga kuwazuia kwenda mbele ya safari waliokuwa nao. Nikasema kama yalijigawa yakawa namna hiyo, na sisi mbele yetu yuko Mungu aliyetutangulia, tutavuka na kuta tutaziruka. Tukasema kwa msaada wa Bwana tutafanya mambo.
Makuu.
Zaburi ya ngapi tulisema? Ilikuwa Zaburi ya 60 fungu la ngapi?
12.
Hebu tusaidie hapo, turudie hapo vizuri. Mwingine hakuwepo. Ilikuwa Zaburi ya 60 fungu la 12 kama sikosei. Kwa msaada wa Bwana tutafanya mambo makuu, tutawakanyaga watesi wetu. Bwana atawakanyaga watesi wetu. Asemaje?
Zaburi sura ya 60 fungu la 12.
Akasemaje?
Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu,
Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye
maana yeye atawakanyaga watesi wetu.
ataikanyaga korona, atakanyaga uganga, atakanyaga wachawi, atakanyaga majini, atakanyaga mafuga mapepo, atakanyaga watesi wetu. Isaya 54, twende pale sasa. Unajua maana kwamba hivyo una haja ya kukaa unaogopa ogopa. Mungu mwenyewe akakwambia, tena akakwambia pale fungu la 14, anza vizuri. Isaya 54 fungu la 14, anzia hapo.
Neno la Mungu linasema utathibitika
Anasemaje? Sikia, utathibitika. Maana yake utaonekana na watu wataiona haki ya Mungu iliyo ndani yako.
katika haki.
Kwa hiyo hata akikawa sema huyu fulani ndiye amefanya jambo hili, bado ile haki ya Mungu itakuthibitisha wewe sio mwenye kosa, wewe ni mtu ulio mwenye haki. Amen. Kwanza utathibitika, hata wangekuundia kesi nzito ya namna gani, bado utathibitika katika haki. Amen.
Utathibitika katika haki.
Utathibitika katika haki.
Utakuwa mbali na kuonewa.
Anasema utakuwa mbali. Maana yake wapi? Wewe uko hapa, kuonewa kuko Rubambangwe au Nyamirembe au Mganza au Biharamulo au Katoro au Geita, utakuwa mbali na nani?
Kuonewa.
Amesema utathibitika kwanza katika nini? Haki. Alafu jambo la pili utakuwa mbali na nini? Twende jambo la tatu.
Kwa maana hutaogopa.
Hutaogopa. Hofu imetoka wapi? Kwa maana hutaogopa. Kwa nini unaogopa? Kwa nini roho ya hofu imeingia? Hutaogopa. Kwa nini ndani yako kuna hofu, kuna woga? Woga umetoka wapi? Maana hofu na woga ndiyo silaha anayoitumia shetani kuwapiga na kuangamiza watu wa Mungu. Hofu. Ili shetani akumalize, huwa anatuma hofu kwanza. Ili akushambulia kutuma hofu kwanza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mtaalamu mmoja akasema kwamba nyoka akiwa hapa ana uwezo wa kumwona mtu mita 100. Nyoka. Na katika kutembea kwako nyoka anaweza akakuona kabla mita 100, manake ni gori kule, gori hadi gori, sivyo? Uwanja mzima. Ni uwanja mzima, sivyo? Kutoka gori kwenda kwenye gori lingine, sivyo? Sasa nyoka yuko kwenye gori lile, anamwangalia mtu ambaye yuko kwenye gori lile. Sasa akawa anasema yule mtaalamu kwamba katika kutembea tu, kule kutembea kwako, nyoka akiwa kwenye gori lile anajua huyu kutembea kwake alivyo ni adui, anajua huyu ni msalama. Na naona ukifika pale, hana shida na wewe, pita tu mzee, amekuona tangu mbali. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kule kutembea kwako tu ameshajua huyu alivyo yuko kwenye mawindo, huyu alivyo yuko kwenye, anakuja kwa kunilenga hapa. Kwa hiyo anakaa mkao kwamba akifika tu kabla mimi nagonga. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Pia hata simba anaweza kumwona mtu kwamba yule anayekuja yule yuko kwenye hali fulani, anaangalia ndani yako na hofu. Simba ili akung'ate, anaangalia ndani yako umejaa hofu au una ujasiri. Kwa hiyo anachokianza, akiangalia ndani yako kuna hofu, simba anakumaliza. Kilichomsaidia Samsoni kumkamata simba na kumkamata na kupasua, maana yake ndani yake Biblia inasema kwamba Roho wa Bwana akaingia ndani ya Samsoni. Kwa Kwa hiyo wakati Roho Bwana ameingia ndani ya Samsoni, anakutana na yule simba, alimkamata simba kama vile anakamata kifaranga cha kuku. Amen. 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 Hata Daudi amekuwa na ujasiri gani wa kumpiga Goliati? Ameupata wapi? Inafika wakati ndugu zake ambaye umemwachia nani wewe? Wale kondoo kule, umemwachia, rudi kachunge kondoo wewe. Rudi umemwachia nani? Anaambia ni nani? Huyu mfalme, hebu ulizeni mfalme, mtu atakayempiga huyu Mfilisti huyu asiyetahiriwa, anayetukanisha jina la Bwana majeshi, mfalme atamfanyia nini huyo mtu? Kanako uliza ni kamtu kana namna hii kafupi kabisa kambilikimu fulani. Wakaenda kumwambia mfalme eti atakayempiga Goliathi utamfanyia nini? Akamwambia bwana, atakaweza kumpiga mtu huyu, mfalme atamfanyia mambo mazuri, atampa 1 2 3. Akasema mimi nampiga huyu Mfilisti. Akasema wewe kijana wewe, majamaa yameenda vita, yamepambana, wewe hata mgambo tu mguu pande mguu sawa bado hujaenda. Wewe unasema utapambana huyu Goliathi? What? Akasema hakuna shida, mimi naenda kuonana na mfalme. Akaenda Daudi kuonana na nani? Na mfalme. Maana ndani yake alikuwa na roho nani? Wa Mungu. Mtu mwenye roho wa Mungu hana hofu, hana woga, hana mashaka. Kila analolifanya ana uhakika Bwana atamshindia. Kila analolifanya ana uhakika Bwana yuko pamoja naye. Kila analolifanya ana 100% ya ushindi. Haleluya! Akaenda kwa mfalme, anamwambia mfalme. Mfalme akamwambia, wewe kijana, itakuwaje? Akamwambia, wewe mfalme, sikia. Siku moja mjakazi wako huyu alikuwa katika kulinda kuchunga kondoo. Akaja dubu. Ila amekuja dubu kukamata mwana kondoo. Nilishindana na dubu mpaka nikamnyang'anya mwana kondoo kwenye kinywa cha dubu. Mfalme akashangaa, akamwangalia, wewe dogo, hayo unayoongea ni ya kweli au ni ya uongo? Mfalme amesikia hivyo akamwambia, kijana, nimeona kama ulimnyang'anya dubu, dubu ni jitu lenye nguvu, nyama linalotisha. Kama unaweza kumkamata dubu kumnyang'anya mwana mbuzi, wewe ni hatari. Kwa pesa nakupa na haya hapa mavazi, nenda kapambane. Alivyoyavaa Daudi yale mavazi ya Sauli, akaona mzee, haya mavazi yako umepigwa nayo, kila ukienda ninakupiga ni Goliathi. Akasema mimi nayavua mavazi yako, ninalo jina la Bwana wa majeshi, ninatembea na jina la Bwana wa majeshi, sitembei na mavazi ya mtu, ninalo jina la Bwana wa majeshi, na sisi tunashinda, na sisi tunashinda, maana tunalo jina la Bwana wa majeshi.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amina. Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana tukisoma vizuri.